Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ambako unaendelea kutufuatilia. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco muuza mabati namba moja maarufu kwa sasa nchini Tanzania. Ndani ya miaka 6 sina malalamiko wala changamoto zozote. Wewe ambaye bado hujapata bati, hakikisha unanipigia kupitia nambari yangu ya simu ile ile ya 0782 055 044, ni 0782 055 044. Kiwanda kiko Dar es Salaam, lakini tunasafirisha popote pale kwa gharama zetu. Unapata bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matilo ya chenga chenga, zote zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari na usafiri bure. Bati zetu hazipauki wala hazishiki kutu. Njoo kiwandani ujionee mwenyewe uzalishaji kabla hujanunua. Sisi bei zetu ni nzuri na rafiki na ni bati original. Zile za bei rahisi za 17,000 18 zipo, lakini ukitaka chujio ruksa, nenda kanunue. Wewe ambao unataka ukiweka umeweka, nipigie. Bei elekezi ni shilingi 22,000. Hiyo ni bei elekezi original, hazipauki, hazishiki kutu. Usafiri na misumari unabaki kuwa juu yetu. Bwana, njoo tuzungumze michezo, lakini nikwambie tu kwamba nikuone hapa Steven Mapunda Garincha, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, na taarifa hizi kubwa zinapatiwa pia nguvu kubwa na chuo chako kizuri cha urembo Perfect Beauty. Taarifa zake tunazo, tutakuja pia kukupatia baada ya kutia maneno mawili matatu. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Mungu ni mwema sana.
Bana, mimi namshukuru Mungu silalamiki.
Kabisa kabisa.
Bana, taarifa kubwa kwa sasa hapa mjini ni Israel Patrick Mwenda. Watu wanasema kijana amepotezewa dira kwenye soka, hajatambulishwa timu yeyote ile, aonekani. Kijana ndio basi tena. Young Africans wanaua kipaji cha kijana. Mengi yanazungumzwa, lakini jibu lake ni dogo tu. Na sisi hapa tumekuja kutoa majibu ya mambo haya ambayo yanazungumzwa, na ishu kubwa kabisa tunasema usilolijua sawa na usiku wa giza.
Kweli kabisa.
Sasa taarifa za awali kabla Steven Mapunda sijakupa hiki kijiti, inatakiwa ieleweke. Kijana Israel Patrick Mwenda ni kweli alikuwa na changamoto na klabu yake ya Yanga na alisimamishwa kwa taarifa za ndani kweli kweli, ikisemekana anahusika kwenye tuhuma fulani fulani za mechi ya timu mojawapo ambayo inacheza ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo maskani yake ni Dar es Salaam pia. Inaonekana kuna mambo ya kutoeleweka yamefanyika na yeye akiwa anashutumiwa kana kwamba alikula njama ya timu yake kupoteza kwenye mchezo husika. Sasa timu yake ilimstopisha ili kupisha uchunguzi na kuangalia mambo yako vipi. Sasa uchunguzi umefanyika na baada ya kufanyika uchunguzi, taarifa zinaeleza kwamba hajakutwa kijana na hatia yeyote ile. Sasa kijana ameambiwa arejee mazoezini. Kijana bado hajataka kurejea mazoezini, akiwa anasema anaiomba klabu yake iweze kumwomba radhi, klabu yake muombe msamaha ili kumsafisha kwa wachezaji wenzie na kutengeneza imani pia kwa wachezaji wenzie, kwa sababu huenda hawamuoni na kumtazama vizuri. Lakini wakati alipostopishwa takribani miezi 2 sasa imepita, hakupatiwa mshahara wake. Taarifa za ndani zinaeleza hivyo, na kijana ameomba akaambiwa kwa sababu ulistopishwa ndio maana stahiki hizo pia zilizuiwa, lakini unaporejea tu moja kwa moja kambini, basi utapata stahiki zako. Sasa taarifa za uhakika, kijana amekomaa ombe radhi, lakini Yanga naona tu anaendelea kusisitiza kwamba njoo kambini ujiunge na wenzio. Kijana amehakikishiwa atalipwa fedha zake baada ya kuingia wapi? Kambini. Kwa hiyo watu wanajiuliza, Israel ana kiwango kizuri na ni mchezaji wa timu gani hajatambulishwa? Bado ni mchezaji wa Yanga na taarifa zake ndio zipo hivyo. Ogopa matapeli. Israel yuko safi sasa na wiki ijayo atarejea kujiunga na mazoezi na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo stay tuned, kaa mkao wa kula, kila kitu kitakuwa kwenye mstari ulionyoka, na hizo ndio taarifa za awali juu ya mwamba huyu Israel Patrick Mwenda. Steven Mapunda Garincha, na wewe pia uko na mengi, chambua.
Yeah, of course, kuna mengi ambayo yanazungumzwa kwa kile ambacho kinaendelea kwa Israel Patrick Mwenda.
Lakini undani wake na ukweli wake ulivyo ni kwamba changamoto ambayo alikuwa ameipata ndani ya Young Africans, kwa uongozi wa Yanga walikuwa hawajaweka public ile barua kuiweka public ambayo walikuwa wamemsimamisha kazi, haikuwa public na wala hawakumention, na hata hiki ambacho kinazungumzwa kwamba anahusika kwenye kufanya hujuma miongoni mwa timu ambazo zinapatikana katika ligi kuu hazikuweza kuwa announced na uongozi wa Young Africans. Kwa hiyo Young Africans hawakutoka hadharani kusema chochote wala kuonyesha barua hadharani, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu zao walivyo, ikitokea kwamba mfanyakazi wao amemsimamisha, huwa wanakuwaga na public announcement, kwa maana kwamba kuwa na barua kwa umma na kuweza kutoa taarifa kwa umma. Lakini tukio la Israel Patrick Mwenda halikuwa kwa umma, kwa hiyo lilikuwa ni tukio ambalo lipo miongoni mwake yeye na uongozi wa Young Africans. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kile ambacho kinasema kwamba Israel Patrick Mwenda ana demand kwamba aweze kuombwa radhi ama kwa iandikwe barua public ya kuweza kumsafisha, ni kitu ambacho kwa mujibu wa vyanzo vyangu ni kitu ambacho hakipo, hakina ukweli huo. Hata management ya mchezaji mwenyewe haijaeleza hicho kitu, hata mwenyewe Israel Patrick Mwenda pia naye hajaeleza hicho kitu. Ni watu tu ambao wameamua kukisema hicho kitu kwamba Israel Patrick Mwenda anahitaji kuweza kusafishwa kwa staili hiyo. Na ukisema anahitaji kusafishwa, alichafuliwa wapi? Yaani wapi walimchafua?
Na nani kamchafua?
Na nani kamchafua? Kwa barua ipi? Yaani umma ilipata
taarifa ipi?
Kwa
kama haujachafuliwa kwa umma, Kwa nini usafishwe kwa umma?
Yes. Kwa nini usafishwe kwa umma? Of course. Umeelewa vizuri?
Na taarifa za kukutilia mashaka kwenye kazi ni kawaida. Mimi mwenyewe hapa bosi wangu Diego kuna siku alishanitilia mashaka. Lazima anakuita ofisini, anazungumza na wewe, kuna uchunguzi pia unaendelea. Na siwezi kumwambia Unanielewa vizuri eh?
Ambapo hiyo mtu wa tatu hajui.
Au siwezi kumwambia bwana tajiri, kwa sababu ulinitilia mashaka mimi kwenye changamoto 1 2 3 nisafishe. Mbona sikuweka public ili jambo na kusafisha vipi?
Ni kitu ambacho hakipo.
Kwa sababu nikikusafisha sasa ndo nitakutangaza. Unanipata uzuri eh?
Of course, of course.
Yes.
Kwa hiyo kuna vijitaarifa vidogo vidogo vingi ambavyo havina usahihi ambavyo vinatembea kuhusiana na sakata hili, lakini ukweli wake ulivyo ni kwamba Young Africans bado wana mkataba na Israel Patrick Mwenda na mkataba wake unaweza ukatamatika 2027 2028. Kwa hiyo still bado ni mchezaji wa Young Africans, na ndio maana kwa kiwango bora alichokuwa nacho hujamsikia akiitwa na timu yoyote wala akihusishwa na timu yoyote zaidi ya kuwa mchezaji wa Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia katika yote hayo, haki na kila kitu kinasalia kwa Israel Patrick Mwenda na Young Africans kumtumia kama mchezaji wao. Kwa endapo akiweza kwenda tofauti na matakwa ya klabu kwamba wakiwa wanamhitaji, ni kitu ambacho kwake kitakuwa kimekaa vibaya zaidi kuliko upande wa Young Africans. Kwa hiyo yote katika yote ni kwamba Young Africans wao ndo mfanyakazi wao, umeelewa vizuri? Na kama wao kweli walimwambia kwamba usije kwenye mazoezi, kama wao ndo walisema hivyo, umeelewa? Maanake kwamba wao ni mfanyakazi wao, wameamua mfanyakazi wao asiwe sehemu ya kazi, asiwepo. Na sasa hivi wameamua mfanyakazi wao arudi katika sehemu ya nini? Sehemu ya kazi. Wakati huo kumbuka ana miezi miwili akiwa nje ya kazi. Kwa hiyo akiwa kama mfanyakazi wao, ina maana kwamba ana stahiki zake ndani ya miezi miwili akiwa kama mfanyakazi wao. Kinyume na hapo itakuwa yeye ana jambo lingine la kwenda kuidai zaidi Young Africans. Lakini kama anapewa stahiki zake kwa miezi miwili akiwa nje ya majukumu yake na akitambulika kama mfanyakazi wa Young Africans, maana yake ni kwamba bado anaendelea kuwa mfanyakazi wa Young Africans. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Israel Patrick Mwenda, hiki ambacho kinaendelea ni kwa sababu tu hajaonekana kwenye uwanja wa mazoezi ya Young Africans, watu wanaanza kubumbabumba taarifa, lakini kwa taarifa za uhakika, kwa vyanzo vya uhakika, Israel Patrick Mwenda anarejea Young Africans na atakuwa mchezaji wa Young Africans mpaka ifikapo mwaka 2027 2028.
Bwana, hizi ndiyo taarifa za kuaminika juu ya Israel Patrick Mwenda. Ogopa matapeli. Hakuna changamoto wala hakuna sijui taharuki kati ya Israel Patrick Mwenda na Young Africans. Mengi yanazungumzwa, lakini uhalisia wa taarifa ndio huko hivyo, na hivyo ndivyo ambavyo tunazungumza hapa. Endelea pia kuselelea matangazo jadili kweli kweli, lakini endelea kuwakumbusha ya kwamba bwana, Perfect Beauty, tuko tayari kuja Iringa na tunafahamu kwamba pale Royal Palm Ndipo ambapo tutafika na kukiwasha tarehe 25 mwezi huu wa 8. Kuna jambo kubwa kweli kweli, mahafali ya kwanza ya chuo chetu kizuri bora na bomba. Hivyo wewe kama mdau ambao unataka kushiriki ama pia kuhudhuria mahafali hiyo, huenda uko Dar es Salaam unataka kusafiri na sisi, ama uko kokote pale unataka uje ujumuike nasi pamoja, basi ni rahisi mno. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia nambari ya simu ya
0713
0713 45 52 32.
45 52 32. Ya.
Bwana, unaweza kupiga namba hiyo ili uweze kuhudumu pamoja nasi, kufurahia pamoja nasi, lakini pia tutakuwa na zoezi la kwenda kuwashika mkono wahitaji. Ni kwa namna gani tunakwenda kuwashika mkono wahitaji? Basi na wewe ungana nasi ili tukupatie ABC zetu, nini hasa ambacho tunataraji kufanya. Jambo hili ni jema na patae fursa kwa jambo hili amepata pia kitu chema kweli kweli. Mimi naitwa Cisco Steven Mapunda Garincha, amezungumza mengi na mazuri, sina la ziada. Nyuma ya kamera Uncle Diego, mzee wa nyama nyingi. Niseme tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.